Zinaletwa kwenu na Chai Bora. Chai Bora, kilele cha ubora.
Haya, chai bora, kilele cha ubora, iwe na maziwa isiwe na maziwa, lakini vyovyote vile utachangamka.
Cha ubora utachangamka tu. Haya.
Leo kwenye za ndani kabisa.
Leo kwenye Zandani Dida, tuliweka kipolo kile cha kuhusu Zari.
Ndio.
Zari uwepo wake Tanzania, na tumeona Zari alizuia kwenye event ya Jux ile siku ya Jumapili, na Zari aliondoka na kijiji chake kama kawaida yake. Wengi walimtafsiri kama Zari amekuja kutafuta kiki. Zari ana mahusiano na Jux. Zari ana vitu vingi ambavyo anapenda kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, hakuna msanii ambaye tuende mbele tuli nyuma. Hakuna msanii ambaye hapendi kuongelewa. Kamwe. Hakuna. Upo wewe ukishajijua wewe ni msanii basi utazungumziwa kwa engo yoyote vile. Hata sikio likienda pembeni utazungumziwa tu, kubali, kwa sababu ushakuwa mtu maarufu. Na tunajua watu maarufu wengi wanapenda ku fake life. Zari alikuwa Mwanza, niliwaelezea. Zari alikuwa Mwanza hivi juzi kati, kuwa Mwanza katika event zake mwenyewe anazijua mwenyewe shughuli zake, alikuja aliletwa huko na hiyo kampuni. Zari yule kaka ambaye tulimuona katika ile event ya Jux alivaa nguo nyeupe, yule ni shemeji yake. Ni rafiki na marehemu aliyekuwa marehemu mume wake Ivan.
Sio marehemu, marehemu.
Marehemu. Lakini umeelewa Dida. Marehemu mume wake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na yule jamaa ndo aliyemtoa Zari Mwanza kumleta Dar es Salaam. Ni mshikaji wake na Juma Jux. Juma Jux alikuwa hatambui uwepo wake, na tukiangalia juzi Jux alikuwa kwenye The Switch akaelezea kabisa, mimi nilikuwa sifahamu kama Zari yupo mjini. Baada yake niliambiwa tu, nilikuwa najua tu mtu meneja yangu anakuja akaniambia kwamba kuna andaeni table, Zari yupo anakuja kwenye event. Hakuambiwa na mtu yeyote. Kwa hiyo Watanzania tuache kumshtumu kwamba eti oh, Zari anatembea na Jux, hapana. Kwa hilo namtetea na nasimama kidete kwamba namtetea Zari atembei na Jux, sio mtu wake. Wala yule kaka sio mtu wa Zari. Kama nilivyowaambia mwanzoni. Sio mtu wa Zari kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mwache mama watu. Mimi nachoshukuru Zari akiingia sehemu bwana uaga mji unasimama kidogo kwa muda mfupi. Zari aliweza kututetemeshia Instagram yetu kwa muda mfupi kabisa. Zari aliweza kutusimamishia kila watu, tukaacha shughuli zetu zote za maana, tukawa tunamjadili sasa Zari kafika saa ngapi, Zari kafikaje kwa Jux, kamfahamu vipi Jux. Mimi nikasema hata kwa nini Watanzania wapate jakalalo wakati mimi nipo hapa za ndani kabisa, ni kwa nini siwadadavulie? Na tuliona palikuwa kuna mzazi mwenzie na Jacqueline Wolper, Rich Mitindo. Rich Mitindo na yule ni marafiki na yule jamaa. Yule jamaa ni mtu wa Iringa, sio Nigeria.
Okay.
Yule ni mtu wa Iringa, kwao ni Iringa hapa Tanzania.